Asante sana, nashukuru kwa kuwa unafuatilia chaneli yako pendwa ya Kauma TV. Leo nakuletea simulizi tamu ambayo itakusisimua, ambayo yenye mafundisho zaidi kuhusu habari ya ndoa. Kuna kijana mmoja ambaye ni wa makamu, alifikia wakati wa kuoa. Alimpenda sana binti ambaye alikuwa anaishi katika hali ya kiumaskini, lakini binti alikuwa ni amesoma, lakini kutokana na wazazi wake kutokuwa na uwezo hakuweza kusonga mbele. Lakini huyu mwanamume alikuwa anafanya kazi benki. Katika kufanya kazi benki, ikafikia wakati akampenda huyu mwanamke, akaenda kumtambulisha kwa wazazi wake, lakini wazazi wake wakamkataa yule binti kwa sababu ya umaskini wake. Lakini mwanaume alikataa kata kata, hakuweza kumwacha mwanamke wake. Akapaza sauti akasema ya kwamba huyu ndiye chaguo langu, huyu ndiye mke wangu niliyopewa na Mungu. Ndugu wakazua tafrani mbalimbali ili waweze kuachana, wakauzua mambo mengi yasiyofaa hadi binti yule akawa mnyonge, akapenda hata kuachana na mwanaume. Lakini mwanaume akamwambia, mimi ndiye ninayekuoa, sio wazazi wala sio wadogo zangu ama sio majirani, ni mimi ninayekuoa. Binti aliridhia, akakubali, wakafunga ndoa. Na walivyokuwa wanaishi, yule mwanamume ikafikia wakati akaachishwa kazi, akawa hana kazi yoyote ya kufanya. Maneno yakaibuka zaidi. Wakati huo wako ndani ya ndoa, wakasema tuone sasa umemuoa mwanamke ambaye mwenye nuksi, mwenye mikosi, mpaka mtoto wetu sasa hivi hana kazi yoyote. Lakini Mungu alivyo mkubwa, huyu mwanamke alikuwa amepeleka application mbalimbali kwenye makampuni mbalimbali, kwenye mashirika mbalimbali kuomba kazi. Na siku ambayo ametulia na mke wake, akatumiwa email ya kwamba hakika majibu yako umeyapata kuhusu habari ya kwamba kazi tayari, kazi iko tayari, uko tayari kuanza kazi. Binti akapatiwa kazi, akapatiwa nyumba kubwa ya kifahari, akaambiwa hiyo nyumba ataishi yeye na mume wake na familia yake. Mungu alivyo mkubwa, akapata pia na gari ya kutembelea. Wakainuka haraka kimaisha. Usimdharau mtu usiyemjua, hujui kesho yake. Kwa hiyo tuseme ya kwamba maisha ya kufanikiwa yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu peke yake. Mungu akikupa chaguo la moyo wako, chukua hatua, fanya. Usisahau kusubscribe na kucomment hii channel yako pendwa ya Kauma TV ili uweze kupata mambo mbalimbali, notification tofauti tofauti, na pia comedy na vipindi mbalimbali. Asante sana rafiki yangu mpendwa. Kwa hiyo bwana, katika maisha kama umechukua maamuzi sahihi, chukua, na Mungu akubariki.